Jitihada za maboresho katika uwanja huo zinaendelea ili kuhakikisha wapenzi wa soka mkoani Kigoma wapoteze fursa ya burudani hiyo, ambapo chama cha mpira wa soka mkoani Kigoma kimewahakikishia mashabiki na wapenzi wa mchezo huo kuwa hakuna kitakachoharibika. Katibu wa KFA Omar Gindi anaeleza.
Serikali wanatusaidia, serikali wanatusupport sana mpaka hapo unapoona kuna nguvu kubwa ya serikali, tunaamini tutapiga hatua na tutafikia malengo kwa wakati kabisa, hiyo wala hatuna mashaka. Changamoto kubwa hapa ni maji. Ukiangalia tunatumia maji ya mamlaka ya maji, na kama unavyojua Kigoma swala la maji ni issue. Kama hivi ninavyozungumza maji yamekatika, maji hayatoki kwenye bomba. Kwa hiyo hata ule utaratibu wa umwagiliaji unakwenda kwenda unasuasua. Lakini tuna mipango hapa, kuna watu tunawasubiri ili tutumie utaratibu wa kumwagilia maji kwa kutumia water boza. Lakini kwa kuwategemea maji haya ya mamlaka ya maji yatatukwamisha.
Kwa upande wake, meneja uwanja wa CCM Lake Tanganyika anaeleza hatua mbalimbali za maboresho pamoja na kutoa ombi kwa wakazi wa mkoa wa Kigoma kujitokeza kwa wingi kusaidia baadhi ya kazi.
Tunaendelea na maandalizi hapa. Tumebezi sana sasa hivi kwenye pichi, maana ndio sehemu watachezea mpira, watachezwa hapo. Kwa hiyo sasa hivi tunaendelea na maandalizi ya mwisho mwisho. Tunakata majani na tunaondoa majani yale ambayo yasiotakiwa. Tunamwagia maji, alafu tutaweka mbolea ya kukuzia.